Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake akisema, kituo changu kitakuwa mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli akasema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwetu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, akafanya usiku. Sorry, tuanzie hapo 14. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wamezingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliwazunguka Elisha pande zote. Na walipomteremkia Elisha, akamwomba Mungu akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii siyo ni na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hapo walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafungue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafungua macho, wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, e baba yangu, niwapige, niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao, na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mfalme wa Shamu na mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, na walipopanga vita wa Shamu na kujipanga kituo ambacho Kuta, yani wamepanga pahali fulani ndipo watakapoenda kukuta wana wa Israeli, hapo ndipo watakapowapigia wana wa Israeli. Na walipokuwa wanapanga, kila walipokuwa wanapanga kituo hakikufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Wanashindwa ni nini kinachoendelea. Kila mara wanapopanga vita havifaulu. Wakashindwa ni jambo gani linaloendelea. Mfalme wa Shamu akawa anahangaika, akawa anashindwa ni jambo gani linaloendelea, kwa sababu mambo yetu hayafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa walipokuwa wanapanga, mtu wa Mungu alikuwa anaenda anaambia mfalme wa Israeli, kunaenda hivi, usiende hivi, anamkanya, fanya hivi, jihadhari, pita hapa, naye anafanya vile anavyoambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa kila wakati akifanya vile alivyoambiwa, hakika walikuwa wanashinda. Bwana Yesu asifiwe. Naye mfalme wa Shamu anazidi kuhangaika na kushindwa ni nini kinachoendelea, ni kitu gani kinachoendelea. Na akaita watumishi wake akawaambia, ni nani anakuwa anaenda anamwambia mfalme wa Israeli. Na ndiposa mtumishi wake mmoja akamwambia, kuna mtu wa Mungu ambaye ako Dothani, ambaye huwa anamwambia kile kinachoendelea. Na akatumana pahali pale, akatuma magari ya farasi na jeshi waende wazingire mahali pale, waende wakaweze kumchukua ule mtu wa Mungu. Na wakati walipofika mahali pale, na mtumishi wa Elisha alipotoka nje akaona wamezingirwa, akarudi mbio akamwambia mtu ule wa Mungu, hakika wamezingirwa, kuna mafarasi. Akaogopa. Na Elisha mtumishi wa Mungu akamwambia, usiogope, kwa sababu walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Bwana Yesu asifiwe. Na ule mtu wa Mungu akasema, mtumishi wake akaomba Mungu afunguliwe macho na ili aweze kuona walio upande wa Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye alikuwa anaona na macho ya mwili, lakini hakuwa anaona na macho ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa akasema ule mtu afunguliwe macho na ili aweze kuona magari ya farasi na jeshi walio upande wa Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa wanamteremkia ule mtu wa Mungu ama Elisha, Elisha alisema wapigwe na upofu. Akawa sasa ni yeye anawakontrol. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo ningependa kuambia kwamba kutii, wakati unapotii sauti ya Mungu, hakika Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati huu mfalme wa Israeli alipokuwa akiambiwa na mtu wa Mungu, fanya hivi, tenda hivi, fanya hivi, enenda hivi, hakuwa anakanusha, hakuwa anakatana na sauti ya Mungu, alikuwa anatii. Na ndiposa hata mfalme wa Shamu akawa sasa na wasiwasi kwa sababu ya huu kutii sauti ya Mungu. Vile alivyokuwa anaambiwa pale, alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataenenda na wewe ukiwa mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ndegũtwarana na mũndũ ũtaratĩo. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutatii sauti ya Mungu, vile Mungu anavyotumana, vile Mungu anasema, hataenenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arenda andũ maratĩĩa, maramũtĩĩa, maratĩĩa thauti yake, nĩguo atwarane na ithuĩ. Bwana Kubishana na Mungu. Aumire atoe kũrĩa arathiĩ, alitoka akaenda, akawacha, agĩtiga indo nyingĩ, no agĩtĩĩa mũgambo wa Ngai. Nake Ngai akĩmwĩra katika Mwanzo 22 verse 17 inasema ya kwamba katika kukubariki nitakubariki. Acha tuone Mwanzo 22 17. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidishia nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbingu na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango wa adui zao. Bwana Yesu asifiwe. Koguo rĩrĩa ũgwathĩkĩra uge wa Ngai, wakati Ibrahimu aliambiwa atoe mwana wake, hakuwa na mwana mwingine, na alikuwa miaka imeenda, na wakati alipoambiwa na Bwana amtolee mtoto, Ibrahimu hakubishana na yeye. Alichukua mtoto wake na watumishi na akaenda kumtoa mwanawe wa pekee. Hii inaonyesha ya kwamba vile Ibrahimu alivyompenda Mungu, hakuna kitu ambacho hangempa Mungu, hata kama hakuwa na mtoto mwingine na ameambiwa amtolee mtoto yule wa pekee, ataenda na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu wakati alitii, anamwambia hakika kukubariki nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatubariki ikiwa tutatii sheria zake ambazo anataka tumtii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule mtu wa Mungu alipoenda anaambia mfalme ya kwamba enenda, alikuwa fanya hivi, alikuwa anafanya vile alivyokuwa, na yeye hakupigana vita vyake. Hakika Mungu alikuwa anampigania. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mfalme Yehoshafati. Yehoshafati alipojua vita vinamjia, Yehoshafati hakujiokoza, aliambia, alikusanya watu wakaenda mbele za Mungu, wakamlilia Mungu wao, nake Ngai agĩtuĩka wa kũmũigua. Mungu akawa wa kumpigania. Haikufaa kupigana, alipiganiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Danieli. Danieli hakukubali kutolewa katika wema wa Bwana, kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Aliweza kumwomba Mungu siku tatu kwa siku, hata kama waliambia, yaani kuliwekwa sheria, yeye hakutii hiyo sheria, alitii sheria ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akamwomba Mungu ambaye anafaa, ndathekeire hiyo sheria ambayo iliwekwa, hakuitii kwa sababu alijua Mungu ambaye ako na yeye, huyo Mungu ndiye atakayempigania. Ngai ũcio warũĩrĩire Elisha nĩwe warũĩrĩire Danieli na nowe ũkũmũrũĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Mwetĩkĩra kũmũtĩĩa na mwetĩkĩra gũtwarana nake na mwetĩkĩra kũigua uuge wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mfano mwingine, yule nabii kijana na yule mzee. Bwana Yesu asifiwe. Yule nabii kijana wakati alitumwa, alienda na akafanya vile alivyoambiwa, lakini wakati mzee, yaani nabii mzee, alijua yule nabii kijana alikuwa amekuja, alimfuata. Bwana Yesu asifiwe. Na akamgeuza, akamwambia.
Mungu amemwambia arudi akale na akanywe, na alikuwa ameambiwa asikule na asikunywe na asipitie, asirudie njia ambayo alikuwa amepitia. Bwana Yesu asifiwe. Reke tũtikagarũrwo, tũkorwo namo msimamo mmoja. Kama ni kumfuata Mungu, mfuate. Kama ni kusikia sauti ya Mungu, sikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkagarũrwo ta nabii kijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati hiyo neno liko katika Wafalme wa Kwanza 13 verse 20. Hebu tusikie hapo, sikuwe nasema yangu. Wakati alikubali kurudi, Wafalme wa Kwanza 13 verse 20. Acha tuanzie 11 ndio tuelewe. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na mwanawe mmojawapo akamwendea akamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme huyo. Naye alimwambia baba yao. Kwa baba yao akamwambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akamwambia mwanawe, nitandikie punda. Wakamtandikia punda, naye akapanda akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwamoni. Akamwambia, je, wewe ndiye yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja naye, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ule chakula, akanywa maji, lakini alisema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa alipokuwa ameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda, akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeasi kauli ya Bwana, wala hukusikia amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaingia katika kaburi la baba zako. Nasikia kutotii. Wakati unaposikia mtu amesimama kwa haya madhabahu, hebu using'ang'ane na hilo neno na usiseme anasema yake. Uwe mtu wa kutii na kusikia sauti ya Bwana, kwa sababu huyu mtu alitumwa na Bwana na akaenda, lakini alikuja akabadilishwa na nabii mzee, akamwambia mimi ni nabii kama wewe, na akaasi.
Akafanya vile Bwana hakumwambia. Kwa hivyo ni lako usimame, usimame na neno la Bwana, usimame na vile Bwana amekuambia ufanye. Asubuhi tukaambiwa Mungu hutumia chochote, no ahũthĩre mwana, no ahũthĩre mũrĩu, no ahũthĩre kĩndũ gĩothe. Ngai ndaroraga kĩũma. Wakati alipotuma Samueli kwa Jese, amejipatia mfalme huko. Wakati alipofika pahali pale, Samueli aliletewa wana wa Yese, akaona, akaletewa wa kwanza, akaona vile alivyo mzuri kwa sura, alivyo mkubwa, akaona ni yeye. Lakini Bwana akasema hapana. Wakaletwa, akapitishwa, akapitishwa. Walikuwa watu wakubwa, kwa sababu walikuwa wanatumiwa na Sauli kwa vita. Wakati alipokuwa anaenda vita, alikuwa anabeba hao wana wa Yese. Kwa hivyo walikuwa watu wakubwa, wa kutamanika, watu wazuri, ungesema hao ndio wangekuwa mfalme, lakini Bwana aliwakataa wote. Na akamuuliza, kuna mwingine? Akasema kunaye, lakini anachunga kondoo. Akasema hatutaketi mpaka akuje. Koguo Ngai gũtirĩ kĩndũ atangĩhũthĩra. Yeye Yese aliona yeye ndiyo mdogo, ni kakijana tu kanafaa kasihusike kwa sababu ni kadogo, kakafai kuwa kwa hii sherehe, kakafai hata kawezi yani chaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kende mwĩre no mũtũmĩrwo anybody, no ũtũmĩrwo mwana, no ũtũmĩrwo cũcũ, no ũtũmĩrwo mũthuri, no ũtũmĩrwo mũtumia. Gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩhũthĩra. Na yeye anasema hutumia vitu hata vinyonge kwĩhe utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati Musa alipotumwa, Mungu alienda akajionyesha kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Akatenda mambo makubwa, miujiza mingi ikafanyika, akaiona. Na alituma Musa mahali pale nĩguo onanie hinya wake. Bwana Yesu asifiwe. Koguo gũtirĩ Ngai kĩndũ atangĩhũthĩra na gũtirĩ ũndũ atangĩka ũkinyia ndũmĩrĩri yake. Wakati utatumaniwa au wakati utakapotumwa, tii, tondũ Ngai arenda gũtwarana na mũndũ ũgwathĩka. Ndegũtwarana nawe okorwo ndũgwathĩka, ndegũthiĩ nawe kũu aragũtũma okorwo ndũgwathĩka, na ndũkũigua thauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu watiifu, watu wa kutii sheria na kusikia sauti, tondũ arenda gũtwarana na ithuĩ. Mwaka ũyũ nĩguo mwaka witũ, ũgũkorwo nĩguo mwaka witũ wa mũico wa kũrĩra, wa kuhangaika. Huu ndio mwaka wa mwisho. Martha nĩũgũcoka gwaku, kiu nĩ wathiĩ wĩra ũngĩ, nĩũraingĩra wĩra-inĩ ũngĩ. Mwathani agocwo. Na nĩ ũkũhunjia mũno, wĩharĩrie tondũ nĩ ũkũhunjia mũno. Mwathani agocwo. Ndũkariganĩrwo, kuna maagano tuliweka, msisahau. Kuna maagano tuliweka hapa wakati Martha alikuwa hapa, kwoguo ndũkariganĩrwo ũrĩa waugire, msisahau. Ona wathiĩ kũrĩa ũgũthiĩ, ndũkariganĩrwo.
Gĩtarĩ gĩthimi. Mwathani agocwo. Wakati ule mwingine nilipokuwa hapa, kweli vile nilisimama mahali hapa na kusema ya kwamba kuna watu watabarikiwa wakiamini. Mimi asubuhi Monday saa 3 nilitumiwa message kutoka shule, nikaambiwa school fees yote imelipwa. Bwana Yesu asifiwe. Koguo mwetĩkĩra ũrĩa Ngai arauga haha na akoragwo akiuga haha, Ngai nĩakũmwĩkĩra. Thaa 3 ndonire message ngĩrwo ndirĩ na thirĩ cukuru, na ndakoretwo ndera mwarimũ he wiki ĩmwe no ndiũĩ kũrĩa ngaruta, no Ngai wakwa nĩokire. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndirĩ na thirĩ cukuru na ndiarĩhire, no nĩndetĩkirie Ngai wakwa nĩakũnjĩkĩra. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ukiamini Mungu atakutendea. Wetĩkia atĩ Ngai nĩaragia igũrũ rĩa madhabahu maya, hakika miujiza itakufuata. Maũndũ manene marĩa megũgwĩkĩkĩra, wĩre Ngai akũhingũre maitho wone maũndũ marĩa akũigĩire, marĩa me mbere, wetĩkĩra kũrĩkia ũyũ kanitha, tondũ ũyũ nĩguo wohete, ũyũ nĩguo wohete andũ. Mũngĩrĩ gũthiĩ arĩa marathiĩ, niĩ ingĩrĩ gũthiĩ, tondũ ona niĩ nĩndĩrathiĩ, niĩ ndirĩ haha, ndigũtũra gũkũ nditanyera. No mwetĩkĩra kũrĩkia ũrĩa Ngai arenda, haha hatigarĩte maũndũ marĩa.